Moja ya makundi haijachezwa, Azam Sports Federation hata mechi moja haijachezwa. Kwa msimu bado mbichi sana.
Kocha, baada ya kipigo cha mabao matano, siku zote mwalimu ndo ana mtu ambaye anashushiwa mzigo wa lawama. Robertinho amepewa thank you kwa makubaliano ya pande zote mbili. Watu wakawa wanahoji. Robertinho ni mwalimu ambaye hakupoteza mchezo akiwa na Simba wa ligi kuu, akiwa ameshinda takriban michezo 10 na kitu, lakini mchezo wa goli 5 umeenda kumfukuzisha. Ni sababu ya Robertinho kufukuzwa baada ya kufunga goli 5, ama alikutana na kikosi bora, ama ndio kile alichokizungumza Mohamed Hussein kwamba mbinu za mwalimu zilishindwa kugonga mwamba kwenye mbinu za Gamondi?
Sababu wote tutakuwa tunakisia, kwa sababu sio wewe wala mimi tuko kwenye uongozi wa Simba. Wenyewe ndio wanajua sababu kwa nini wamefukuza Robertinho. Ila tu kitachobaki sisi tutakisia tu. Tutakuwa tunawatia, inawezekana kwa sababu ukisema hapo ufanye kazi ya kukusanya maoni, wengine watakwambia 5, wengine watakwambia timu ilikuwa haichezi vizuri, wengine watakwambia hili. Kwa maana yake wote tutakuwa tunafanya guessing work. Hatujui kwa sababu hakuna ambaye anaweza akatoa jibu, inawezekana ni Robertinho ama viongozi, kwa sababu wao ndo walikaa kwa pamoja wakwambia bwana sisi tunakufukuza kwa sababu A B C D. So mimi hapa tu nitakuwa ninakisia tu, lakini kwa sababu mpira wa Tanzania naujua vizuri, najua tu yale matokeo ya siku ile hayakuwapendezesha watu, na nafikiri kwa bahati mbaya sana katika mchezo wa mpira wa miguu huwezi ukafukuzwa wachezaji 25 30. Anayelipa gharama ni kocha, kwa bahati mbaya sana. Na makocha sasa hivi nao wanajua timu isipopata matokeo mazuri basi atakayeondoka ni kocha. Ila to be fair kwa Robertinho, matokeo ukisema kwa takwimu matokeo hayakuwa mabaya, lakini pengine watu watakuwa wanaangalia labda hiki kichapo kilikuwa kinakuja, pengine tulikuwa hatupo vizuri sana defensively, yani timu kama timu kwa pamoja, sio mabeki tu, timu kwa pamoja tukipoteza mpira pengine tulikuwa tuzuii vizuri, labda kwa labda viongozi watakuwa wameanalyze mambo mengi. Inawezekana kuna mengine ambayo sisi hatujui, labda yako nyuma ya pazia ambayo hatujui kwa nini. Kwa hiyo sababu I don't know, nitafanya tu guesswork. Ila ukiniambia labda mechi ya kufungwa goli 5 imeweza kuchangia, possible, hawezi kuwa kocha wa kwanza duniani. Wako makocha wengi sana duniani ambao wakikutana na yule mpinzani wake wa jadi akibabuliwa magoli mengi, yani watu huwa kidogo wanashawishika, wanaona hii hatari.
Kwa namna ulivyotazama Simba, kuna sehemu ya kuongeza maboresho kwenye kikosi chao kwenye hili dirisha dogo?
No, wa improve kikosi pale pale wenyewe tu kwanza. Yaani kabla siku zote hujaangalia nini cha kutoka nje, waliokuwa ndani kwanza wanaweza wakaboresha kiasi gani.
Lakini kuna watu wanasema usajili umefeli wa Simba. Jose Miquissone matarajio yalikuwa makubwa lakini ameshindwa kuperform. Luis Onana pia ameshindwa pia kuingia kwenye kikosi kuperform na wachezaji wengine. Hii ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Simba kuwa na wachezaji wengi wenye experience kubwa, ama ni kwa sababu ya mfumo tu umeshindwa kuwakataa?
No, ni kitu nilichokigundua Tanzania tunaweza sana kumjaji mchezaji kwa kipindi cha mwezi mmoja miwili. Yaani ndio shida tulikuwa nayo. Yaani ndio shida ambayo ninaiona. Tuna hata wewe tu swali ulilolitoa ni umeona tu kwamba tayari kama umeshawakataa kabisa. Yes, na hatujifunzi. Kiukweli hatujifunzi. Mimi sielewi kwa nini. Tunasemaga sana hivi vitu afu baadaye yani tunakuja wenyewe kujikataa. Yaani tunaamini football kama vile tu umeweka kete tu hapo unazichezesha basi. Tunashindwa kusahau, yani tunasahau kwamba wale binadamu. Watu walimkataa Lomalisa. Uongo. Sasa hivi mbona tunaongea hadithi nyingine kwa huyo Lomalisa? Kuna watu walikuwa wanatamani Aziz Ki asirudi msimu huu Yanga. Uongo. Mbona sasa hivi tunaongea hadithi nyingine? Kwa hiyo tuwe makini sana yani kwenye kuanalyze vitu tusiwe wepesi sana yani. Mwezi mmoja miwili mtu unamkataa tayari mchezaji mazima. Alafu akiendelea kubaki akicheza vizuri tunakuja na hadithi nyingine, unajua zinakuwa nyingi sana. So mi siwezi kabisa kukaa hapa na kusema usajili umefeli, watoe walete wengine. Kuna garanti gani watakaokuja hao? Nyinyi mmewahi kuwaona kwanza A B, hujawahi kuwaona. Kwa hiyo una garanti gani hao wapi watakaowaleta pia watakuwa wazuri? Hakuna hiyo garanti. Kwa hiyo wanaoleta pia wakifanya vibaya inabidi msimu ukisha wawatoe tena walete tena wengine. Kwa nini yani hatuwapi time? Sisi wenyewe kwenye kazi zetu tukiwa maofisini, bosi nipe muda kidogo nitaboresha, nitaboresha. And then wachezaji hatutaki tuwape muda wa kuboresha. Come on. Mpira huko hivyo jamani. Na sio mpira tuseme yoyote ya kazi yani. Ukiwa ofisini umeenda mwezi wako wa kwanza kazi haijaenda vizuri, bosi nipe muda najikaza nitakuja vizuri. Mbona umwambie bosi nifukuze kazi mlete mtu mwingine mpya?
Sawa, kocha, timu ya taifa ya Tanzania Jumamosi tunaenda kucheza dhidi ya Niger ku qualify World Cup.
Kikosi kipo kempu na tunajiandaa katika mchezo huo pale nchini Morocco. Kwa namna ya kikosi kilichoitwa, lakini matarajio yako kama mchambuzi kuelekea katika huo mchezo, umuhimu na uzito wa mchezo huu kwako unaozungumziaje?
Wewe nafikiri kama Rieso, kwa sababu Morocco tuko naye kundi moja, si ndio? Kwa kama Rieso, na nafikiri pia kwa wachezaji ni kuonesha jinsi gani wanaweza kupambana kwenye hii level. Sina uhakika vizuri kocha wa timu ya taifa wa Morocco atakuwa anaita wachezaji wa namna gani. Hiyo ndo sina uhakika. Kwa sababu kuna wachezaji wengine wanaweza kumwambia da kocha ndo kwanza msimu barani Ulaya umeanza, alafu hii mechi yenyewe nacheza na Tanzania bila kuwakosea heshima. Tanzania yes, okay, taifa upcoming jinsi wanavyocheza vizuri, lakini to be fair tucheze na Senegal. Kwa labda kuna hawa wachezaji ambao wanacheza Wydad hapo, wanacheza FAR Rabat, Raja, unaweza ukawatumia hawa tosha na baadhi, lakini kocha wa timu ya taifa naye hapangiwi. Anaweza kaita wakina Sofiane Boufal, wakina Hakim Ziyech, Ashraf Hakimi sijui. Naye anaweza kaambia hivyo hivyo, jamani njooni tuna mwezi huu tu wa 12 Januari hapo ndio kipute kinaanza, na hii ni timu ambayo tuko nayo kundi moja Tanzania. Kwa hiyo pia anaweza kaita nondo zake zote naye apime tunawezaje kucheza yani kwa staili hiyo. So nafikiri kwa timu yetu ya taifa inaweza ikawa ndio kipimo kizuri, tunaangalia tuko wapi, tunaweza tukafanya nini dhidi ya timu ya namna hii. Yes, najua mechi ya kirafiki na mechi ya kimashindano, nafikiri mindset inakuwa tofauti, ila unafanyaje sasa kwenye kujipima? Ni lazima ucheze mechi ya namna hii ujue sehemu ulipo. So ni sehemu ya benchi la ufundi na wachezaji, nini ambacho wanaweza wakafanya dhidi ya timu kubwa kama hii.
Feisal ameongezwa kwenye kikosi baada ya kukosekana kwa muda. Kuongezwa kwake kwenye kikosi, una maoni yote?
We mchezaji mwenye quality kama yake kuongezeka kwenye kikosi, maana yake anaenda kuongeza kitu ambacho bora zaidi uwanjani. So ataperform vizuri au vipi, hiyo siwezi kutabiri, I don't know jinsi atakavyo perform, lakini kwa quality yake natarajia kuona anaisaidia zaidi timu kutokea eneo la kiungo.
Kocha, la mwisho malizia na mashabiki. Jana kwenye African Football tumefanikiwa kuchukua tuzo Tanzania, lakini ni tuzo ya Simba, mashabiki bora kwenye mashindano yale.